Mimi naitwa Suleiman Rugarabamu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saole. Saole ni nini? Saole ni kampuni ambayo inajihusisha na ufugaji wa sungura kibiashara. Na ufugaji huu umegawanyika mara mbili. Umegawanyika mara tatu. Kuna mtu ambaye ana mtaji, hana mtaji wa kuweza kununua wa sungura, lakini huyu mtu ana eneo la kuwafugia na ana muda wa kuwatunza. Sisi huyu mtu tunamjengea banda bure na tunampa wale sungura, anawafuga, mwisho wa siku anakuja kutuuzia kwa bei ambayo tutakubaliana naye. Lakini kuna mtu mwingine yeye ana mtaji. Huyu mtu anaweza akawanunua wa sungura, alafu mwisho wa siku akaja akatuuzia, anatuuzia sungura vifaranga, anatuuzia mkojo, anatuuzia kinyeshi kwa bei ambayo tutakubaliana naye, kwa sababu tunafanya ufugaji wa mkataba. Lakini kuna mtu mwingine yeye ana mtaji lakini hana muda ya kuwatunza hawa sungura. Huyu mtu pia yeye ananunua sungura, sisi tunamfugia, alafu baada ya miezi mitatu anaanza kunufaika. Kwa mfano mtu wa kima cha chini anaweza kaanza na 300,000. Unaweza kaanza na 300,000 alafu baada ya miezi mitatu kaanza kupata 150,000. Au kaanza na milioni 3, baada ya miezi mitatu kaanza ukapata milioni 1.5. Au kaanza na milioni 50, baada ya miezi mitatu kaanza kupata milioni 25. Faida yake ni 50% baada ya miezi mitatu ambayo inakuwa kila mwezi inakuwa ni endelevu. Lakini ukiachana na hayo, kwa nini tufuge sungura? Kwa nini nama sungura? Tunafuga sungura kwanza, hawa ni wanyama ambao wanazaliana sana. Wanazaliana sana. Sungura anaweza kuzaa watoto 6 hadi 16 kila mwezi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini wanakuwa haraka sana. Ndani ya miezi mitatu anaweza kuwa na kilo 3 hadi 8. Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba soko lake liko juu sana kwenye nchi za ughaibuni. Ukienda China, ukienda Italy, ukienda France, hizi ni nchi ambazo zinaongoza kwa uzalishaji na utumiaji wa nyama ya sungura. Kwa mfano dunia nzima, nchi ya China ndio inaongoza kwa kuzalisha nyama ya sungura duniani. Lakini nchi inayoongoza kwa kutumia nyama ya sungura, nchi ya kwanza ni France na nchi ya pili ni Italy. Na hawa ndo wateja wakubwa kwenye utumiaji wa nyama ya sungura. Sasa kwa nini unakuta nchi kwa mfano kama Japan, nchi ya Japani wanakula sana nyama ya sungura. Sasa nyama ya sungura, kwa nini nyama ya sungura? Nyama ya sungura ina faida kwa watoto wadogo. Nyama ya sungura ina madini ya zinc, ina madini ya iron, ina madini ya omega 3 ambayo haya yanaongeza kiasi cha ubongo kufanya kazi. Lakini pia nyama ya sungura inasaidia kupunguza ugumba kwa kina mama, lakini pia inasaidia nguvu za kiume kwa binadamu, manake kwa wanaume. Manake kama ulikuwa unaweza kukimbia kutoka hapa mpaka Chalinze, ukila nyama ya sungura unaweza ukakimbia kutoka hapa mpaka Bukoba. Umeona? Hiyo ndo faida ya kutumia nyama ya sungura. Lakini nyama ya sungura inawasaidia kwa mfano wachezaji wa mpira. Akiwa anakula nyama ya sungura atacheza dakika 90 bila kuhema, bila kuwa, bila kuchoka. Lakini pia hata kwa watu wapiganaji, kwa mfano huyu bwana ndugu yangu Dulla Mbabe, wakitumia nyama ya sungura ni kwamba hakuna atakaye kugusa. Yaani wewe hata upewe raundi 36 unampiga mtu hakuna kuchoka ukiwa unatumia nyama ya sungura. Lakini pia inaongoza nguvu ya misuli. Kwa hiyo ukiwa unakula nyama ya sungura huhitaji kwenda gym, unatengeneza six pack automatically. Kwa hiyo karibu sana Mr. Dulla Mbabe.
Asante sana, asante sana.
Leo naona tuko naye huyu bwana sasa hivi anatumia nyama ya sungura. Kwa hiyo mtu atakayemuita kwenye pambano, aidha aje tumpe nyama ya sungura ama akubali kushindwa, ama akubali kushindwa.
Mtamuua mtu. Mimi nataka niwaambie tu Watanzania wote ndani ya nchi ya Tanzania, iwe mikoani, iwe Dar es Salaam, tunapenda kushukuru kampuni kubwa, kampuni mama, kampuni baba, Saole Company Limited, wasambazaji na wauzaji wa sungura, na vile vile sio wauzaji tu, yani kwamba kama una eneo lako kubwa tunakuletea sungura, tunafuga, unajua wewe kuna percent utapata na Saole kuna percent itapata. Leo hii wana michezo sasa usanii mabondia ambapo kipato chetu kiko hali ya chini. Jamani, nawaomba chonde chonde, niko chini ya miguu yenu, tuione Saole Company Limited tupete kupata kipato nje ya boxing. Leo Dulla Mbabe niko hapa, Kalimandonga yuko hapa, tunawakaribisha na mabondia wengine, tufuatilie, tujisogeze katika Saole Company Limited, tunaweza kupata kipato nje ya boxing. E bwana, nyama ya sungura nimeambiwa inaongeza nguvu. Baba, mwezi wa 12 tarehe 26 naua mtu. Nitakula nyama ya sungura kuanzia leo mpaka tarehe hiyo. Asanteni sana.